Chukua muda na Yesu, tulia miguuni pake, akufanye uwe kweli kielelezo kwa waaminio. Ututwae Baba, tupokee Baba, tumekuja jinsi tulivyo. Maisha yetu twayaweka kwako, utulinde hata mwisho uje. Tukaweni watumishi, sio wa mshahara, tukatoe muda wetu kwa ajili ya kondoo. Ni walinzi wa Sayuni milivu wote, tukawe wahubiri wa Injili. Ututwae Baba, tupokee Baba, tumekuja jinsi tulivyo. Maisha yetu twayaweka kwako, utulinde hata mwisho uje. Tufundishe kichungaji, tushike maadili, uzururaji, uzembe, tujiepushe nayo. Tamaa za dunia, siasa hata na mali, tunza familia yako. Yesu Mwokozi atatushindia. Ututwae Baba, tupokee Baba, tumekuja jinsi tulivyo. Maisha yetu twayaweka kwako, utulinde hata mwisho uje. Ututwae Baba, tupokee Baba, tumekuja jinsi tulivyo. Maisha yetu twayaweka kwako, utulinde hata mwisho uje.
Basi tukaribishe Pastor Mwita Alexander aweze kuja hapa kwa ajili ya ombi maalum kwa ajili ya huduma ambayo iko mbele yetu.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mwema, tunakuja kwako tena jioni hii tukiwa na shukrani nyingi kwa sababu ya afya na upendo ambao unauonesha hata sasa kupitia programu hii ambayo imeandaliwa. Baba yetu mwema na Mungu wetu, tunakuomba kwamba programu hii ikadumishe ushirikiano, ikadumishe upendo, ikadumishe hata na urafiki ambao umekuwepo tangu watumishi hawa wakiendelea kufanya kazi katika ofisi hii ya kichungaji na sasa wanapumzika katika kazi ya ofisi. Tunakusihi kwamba programu hii ikadumishe upendo na ushirikiano pia. Wale ambao wamefanya hili liwezekane, ukawabariki. Na Bwana, tunakabidhi huduma hii ikapate kibali machoni pako katika jina lako Yesu Kristo. Amina.
Basi sasa namkaribisha katibu mkuu wa jimbo aweze kuendelea na maelekezo mengine.
Jamani, Bwana asifiwe. Tukio lililoko mbele yetu ni tukio la kumshukuru Mungu kwa ajili ya utumishi ambao watumishi wa Mungu hawa wanne, mmoja ana mwenzi wake na wengine tulifanya mawasiliano, lakini kwa sababu ya mazingira ambayo hayakuwa rafiki sana, wenzi wao hawakuweza kufika. Lakini ni tukio la kuweza kumshukuru Mungu kwa sababu ya kutumika shambani mwa Bwana na kufikia umri wa kustaafu. Na kama desturi ya jimbo letu la Mara, hata kama ni kwa kikombe kimoja cha maji ya baridi, tunakutana pamoja, tunaomba pamoja, na kisha tunatamka neno la kumshukuru Mungu na kuweza kuwaaga wenzetu wanapokwenda kutumika katika maisha mengine. Wamestaafu kiofisi, lakini katika utumishi bado ni watumishi wenzetu. Bwana asifiwe sana. Tunamleta kwenu Mchungaji Jeremia Gasaya. Jeremia Gasaya nadhani mnamfahamu, anaweza kanyosha mkono kwa wale wapya kabisa. Basi ni babu yetu hapo. Mchungaji Jeremia Gasaya alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka wa 1952. Mchungaji Jeremia Gasaya alipata elimu ya sekondari. Tunaweza kuanza hata shule ya msingi, sekondari. Mungu akamjalia kuwa na kupata elimu ya diploma katika nyanja mbalimbali. Akasoma pia rural diplomat, lakini pia akapata cheti cha ministerio katika utumishi wa kanisa. Tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 1982 aliajiriwa kama mhasibu. Hapo alipo ni mhasibu katika shule ya Ikizu, kazi aliyoifanya kwa uaminifu mkubwa sana. Baadaye aliitwa kuwa mchungaji na alichunga mitaa kama vile Luora, Siko, Shirati, Busegwe, Nyakato, Utegi na Utimbaru. Yeye ana mke mmoja na watoto 7, lakini Mungu amemjalia kuwa na wajukuu 11. Na sasa anaishi eneo la Magena, Tarime. Karibuni sana, ametukaribisha. Amestaafu mwaka wa 2022. Ametumika jumla ya miaka aliyotumika kanisani ni miaka 32. Bwana asifiwe sana. Tunamleta kwenu mtumishi wa Mungu Harrison Obaki. Anaweza kuinua mkono au kusimama. Bwana asifiwe, ndiye huyo, bado wana nguvu. Julai tarehe 29 mwaka 1955 Mchungaji Harrison Obaki alizaliwa katika kijiji cha Mara Sibora, mtaa wa Nyanjagi, wilaya ya Rorya. Alipata elimu ya Olevo, akapata kozi ya ministerio katika chuo kikuu cha Waadventista wa Sabato kilichoko Arusha. Ajira kuanzia Januari mwaka 2007 ametumika hadi mwaka 2023. Amechunga mitaa ya Bukenye miaka 9 kwa mfululizo. Mtaa ulikuwa na kanisa moja na washiriki 200 tu, na akaacha mtaa huo ukiwa na makanisa matatu, makundi 4 na washiriki 1063. Amekuwa chaplain katika shule ya Busegwe Girls High School kwa miaka 2 na kazi yake ilikuwa na mafanikio mazuri. Amechunga mtaa wa Nyarwana kwa miaka 4 hadi alipostaafu mwaka 2023. Ameshuhudia ukuaji wa matoleo katika mtaa huo wa Nyarwana, na mkurugenzi wa uwakili anaweza akashuhudia hilo.
Harrison Obaki ameoa, ana mke mmoja ambaye majina yametajwa hapo, na Bwana amewabariki kuwa na watoto wa kiume watano: James, John, Sospita, William na Godluck. Wa kike ni wawili, Esther na Priska. Jumla ni watoto 7 ambao wamepewa kwa neema ya Mungu. Lakini Bwana pia amembariki kuwa na wajukuu 20 wa kiume na wa kike. Makazi kamili kwa sasa ni kijiji cha Marasibora, kata ya Kisumwa, wilaya ya Rorya. Ametumika jumla ya miaka 16 katika shamba la Bwana. Namleta kwenu mchungaji Mukama Magesa Nyamajeje. Yeye amezaliwa mwaka 1957 Februari tarehe 28. Mwaka 1964 hadi 1980 alibahatika kupata elimu ya sekondari. 1981 hadi 85 alikuwa anatumika katika utumishi wa umma. 1986 hadi 1988 mchungaji wa mtaa Kilosa, ikiwa inaitwa TGF kwa sasa ni ECT. ETC kwa sasa. TGF. Asanteni sana. 1989 hadi 1992 alijiunga na chuo cha TAS ambacho chuo cha TASI na baadaye chuo kikuu cha Baraton. 1992 hadi 1995 akawa mchungaji wa Kamnyonge. 1995 akaitwa kuwa mkurugenzi na chaplain Mara Conference. 1996 hadi 1999 akawa mchungaji wa mtaa wa Mkendo. 1999 hadi 2003 mchungaji wa mtaa wa Mugumu. 2004 hadi 2005 mkurugenzi idara ya vijana Mara Conference. 2006 mchungaji wa mtaa wa Bunda. 2006 hadi 2010 mkurugenzi mkurugenzi pamoja na akawa ni chaplain pia mkurugenzi wa vijana ETC. Amechunga maeneo mengi sana. 2011 hadi 2015 mkurugenzi wa uwakili majengo Mara Conference. 2016 hadi 2017 mkurugenzi wa vijana Mara Conference. 2017 hadi 2019 mkurugenzi wa huduma na shule ya Sabato Global Mission AMR Mara Conference. 2020 hadi 2022 mkurugenzi wa vijana AMR Global Mission Mara Conference. 2022 akastafu na sasa yuko katika mji wa Bunda. Ana mke mmoja na watoto 4 na wajukuu 6. Aliajiriwa mwaka 1986. Ametumika kanisani kwa jumla ya miaka 36. Ninamleta kwenu mtumishi wa Mungu Philemon Machugu Mwita. Ndiye huyo hapo, anaweza kanyosha mkono pamoja na mama. Bwana sifiwe. Yeye alizaliwa tarehe 18 mwezi wa 8 1954. Ajira kanisani ilikuwa ni Disemba 2007 kama mchungaji wa mtaa wa Bwiregi. 2014 mtaa uligawanywa kuwa mitaa miwili, Nyanungu na Nyamwaga. Yeye akapangwa kuwa mchungaji wa mtaa wa Nyamwaga. 2015 aliwekewa mikono ya uchungaji tarehe 15 mwezi wa 3 2015. 2016 alihamishiwa katika mtaa wa Goronga ambako alichunga hadi Julai 2022 alipostaafu. Anamshukuru Mungu, anaye mke mmoja, Pendo Babere Mkoba. Wamebahatika kuwa na watoto wa kiume watano, wa kike wawili. Kwa sasa anaishi nyumbani kwao kijiji cha Mliba, Tarime vijijini. Kituo chake cha mwisho kama alivyoeleza ni mtaa wa Goronga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa ishara ya upendo tunaomba wachungaji tu peke yao waweze kusimama, wastaafu, ili waweze kuvikwa ishara ndogo tu ya taji, huku tukisubiri taji halisi Yesu atakapotuvika taji na utumishi. Tunaomba msimame. Simama kando yake, simama kando yake. Amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, amen. Asanteni sana. Oh, mnaweza kusimama. Kuna basi tutaruhusu picha moja tu hiyo. Picha moja tu, mnaweza kusimama. Asante. Asante sana, asante sana. Mtu mmoja akasema na mimi ninatamani nistaafu leo hii maana sasa. Asanteni sana. Tunaomba basi mkae. Nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa conference ili aweze kuwa na maneno machache ya kuwatia moyo, alafu tutaendelea na programu zinazoendelea. Karibu mwenyekiti.
Nishukuru sana katibu mkuu wa conference yetu ya Mara. Wastaafu watarajiwa, Bwana Yesu asifiwe. Wastaafu watarajiwa, Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwaambie sisi ni wastaafu watarajiwa. Yaani kila mmoja akishaingia kazini basi huyo ni mstaafu mtarajiwa. Chukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutupatia nafasi ya kushiriki baraka za pekee hizi, kuaga wazee wetu hawa kwa kazi kubwa ambayo wameifanya katika utumishi wa kanisa hili la Mungu. Muda si rafiki, lakini naomba mniruhusu kwa namna ya pekee niseme maneno kama matano tu hivi, hasa kwenu wazee wetu wastaafu, kama sio saba. La kwanza, tuwashukuru sana kwa ukubali wito wa kuja hapa. Tumenyenyekezwa sana kwa namna ambavyo mlikubali pamoja na shughuli zote ambazo mlikuwa nazo. Tulipowaita kwa unyenyekevu, mliacha shughuli zenu na mkafika hapa. Bwana awabariki sana. Lakini jambo la pili, ninaomba niwatie moyo kwamba hata kama mmestaafu, msiache kujifunza. Endeleeni kujifunza. Kujifunza kunaifanya akili kuendelea kuwa active. Na hivyo katika kustaafu kwenu upate muda mwingi wa kuendelea kujifunza na kujifunza na kujifunza. Lakini jambo la pili ambalo pia ningependa kuambia wazee wetu wastaafu, jitahidini kadri mnavyoweza kuendelea kuwa na shughuli za kufanya. Mjishughulishe. Mara nyingi mkistaafu na msijishughulishe, mtazeeka mapema. Sisi vijana wenu, watoto wenu, tunawatia moyo kuendelea kujishughulisha, kufanya shughuli mbalimbali. Kama mnaweza mkafanya shughuli za bustani, fanyeni. Lakini pia katika kufanya shughuli msisahau kufanya mazoezi. Endeleeni kufanya mazoezi hata kwa kutembea. Tembeeni hata kama mwendo ni mfupi, tembea. Lakini pia hata kama unaweza ukafyeka maeneo ya mazingira ya nyumbani, fanya. Yataendelea kuwasaidia na hatimaye kuendelea kuwa na afya njema, maana hata hivyo bado tunawahitaji sana katika kanisa hili. Lakini jambo la tatu ambalo ningependa kulisema kwenu wazee wetu, muwe na muda mwingi wa kupumzika. Umri umeenda Na msije mkafanya shughuli sana mpaka mkakosa muda wa kupumzika. Mapumziko kwenu ni ya muhimu sana. Na hivyo tuwasihi katika kustaafu huku, msifanye kazi mpaka mkafia kazini. Fanya kazi kwa kiasi na mpate muda mwingi wa kupumzika. Akili ipumzike, na kadri mnavyoweza pumzikia kwenye hewa safi, ili kwamba akili izidi kupata hewa nzuri na hatimaye pia muendelee kuwa na afya ya akili mkipumzika na kusaidia kupunguza misongo ya maisha, na Mungu asaidie kuwa na usingizi mzuri ili kwamba muote ndoto nzuri pia. Lakini jambo jingine ambalo pia ningependa kulisema, jitahidini kuona kwamba mnakuwa na mawasiliano mazuri sana na jamii inayowazunguka. Tunatambua kwa muda mwingi mlikuwa katika vituo vya kazi mahali mahali, lakini matumaini yetu kwamba huku ambapo Mungu ameamua mweke makazi, wapo watu ambao wanawazunguka. Ili muendelee kuwa na afya njema ya kimwili, kiroho na kiakili, ni pale ambapo mtaendelea kuboresha mazingira na wale ambao wanawazunguka. Msiwe kisiwa, jichanganye na hao watu wanaowazunguka. Kuna matatizo ya kijamii, nendeni. Kuna matatizo yoyote ya furaha, kadri mnavyoweza jihusishe. Hii itaendelea kuwafanya kuwa na amani na furaha katika maeneo mnayoishi. Jambo jingine nilifanye kuwa la mwisho kati ya mengi, boresheni mahusiano yenu sana na wachungaji tulioko kazini. Naomba niwaambie wachungaji wetu wastaafu, pamoja na kwamba mmestaafu, bado tunawahitaji. Na hivyo tunatamani kuona mahusiano yenu na sisi yakiwa mazuri. Mtuseme vizuri huko mlipo, lakini mwe mkono wa msaada kwa wachungaji walioko kazini. Wapo wachungaji wengine wakistaafu wanageuka kuwapiga fimbo walio kazini. Wasiwe ninyi. Ninyi mwe ni sehemu ya kuwasaidia wachungaji vijana, wachungaji walio kazini, ili kazi zao ziwe nyepesi. Na kwa hili tunawasihi ya kwamba muendelee kama mlivyofanya mkiwa kazini kusimamia mafundisho ya kanisa hili. Simamia kwa nguvu zote, kwa jitihada zote, hata kama jua linazama, simamia. Na kwa kufanya hivyo tutatembea kifua mbele tukijua kwamba wapo makomando nyuma yetu wanaendelea kutuombea. Na hivyo niwatie moyo, kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 35, maneno machache yanasema, msiutupe ujasiri wenu. Mlikuwa jasiri, tunaelewa kazi kubwa mliofanya, msiutupe ujasiri huo. Naomba niwaambie leo mnapewa tu maua yanayonyauka na zawadi za muda mfupi, lakini tunawaambia kwamba ipo thawabu inakuja, na hii si nyingine, ni uzima wa milele. Bwana wabariki, Bwana walinde, Bwana watunze, Bwana awapatie afya njema kokote mnakopita. Bwana asiwaache, na hatimaye uzima wa milele. Tunawaombea Bwana azidi kuwatumia zaidi, familia zenu zibarikiwe, watoto wenu wabarikiwe, tuone mnapaa katika vilele vya juu. Asanteni sana.
Asante sana mwenyekiti, tunaweza tukapasha kidogo makofi ya kumshukuru Mungu. Asanteni sana, asanteni sana. Na sasa tuwaombe msimame tena, tuwasumbue na mama usimame. Nimedokezwa kwamba kuna ua jingine tena la pili. Basi wale wanaohusika tafadhali sana, tunaomba hilo ua la pili liweze kuwasili hapa tafadhali sana. Unaruhusiwa kupiga picha, hizi picha ni free kabisa, unaruhusiwa kupiga picha. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Asante sana, asante sana. Asante sana, asante sana. Amen, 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 hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, amen. Asanteni sana. Lakini nimeona ishara kwamba kuna ua jingine tena.
Mimi nitakuwa naita tu maua, kama yapo yaje tu. Bwana asifiwe sana. Basi kama kuna ua jingine ninaomba nalo lije tena. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Amen. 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 Hallelujah. Msimame, msimame wapendwa, kuna maua yanakuja. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Weka tu, weka ili ua ni maua, ni maua, ni maua hapo hapo mbele hapo, hapo hapo mbele ya mkama, ua limeenda pembeni sana. Likae hapo, sogeza kabisa mbele ya Mzee Harrison. Lile ua la babu mwingine liko pembeni sana. Hilo ua mbona linateleza? Litafika tu nyumbani. Jamani, Bwana sifiwe. Mwenyekiti anashauri apate picha tu angalau kidogo, maana kamera zimekuwa nyingi. Na mimi pia. Oh. Au mimi niende upande huu.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.
Wanaotarajia wastaafu wataradhia, ambaye anajua amebakiza mwaka mmoja tu, na pengine hata fomu ilishajazwa lakini barua sijui imekawia wapi, na wewe uje uwasindikize hawa watu wa Mungu. Tuanze kuwakaribisha. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Basi muangalie kamera ili na wastaafu wataradhia nasi tuweze kupata picha hii. Asanteni sana, asanteni sana. Bwana wabariki sana. Asante sana. Asante, mnaweza kurudi. Basi maharusi wakae. Asante sana. Kuna ishara nimeoneshwa kwamba kuna ua jingine tena. Kustaafu ndani ya kanisa ni kuzuri, wala msihofu watu wa Mungu. Jaza fomu yako tu vizuri. Kuna ua jingine nimeambiwa, maana naona associate kama ananiangalia. Huenda karibu associate unaweza ukaruhusu ua hilo lije kama lipo, kama basi. Naona ishara ni kama lipo hilo ua.
Maua yapo. Sasa wachungaji simameni mpate ua. Amen, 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 amen. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Onyesheni hilo ua la tatu, tulieleze vizuri. Jamani, ili ua la tatu mnaloliona, hata kama mstaafu akilidondosha hapo, wewe okota tu, halina shida. Haya ni maisha ya kidijitali. Humo ndani kalishatumbukia mahali fulani hewani huko. Kwa hiyo hapo ni nani? Kwa hiyo hata ukikaokota wala maana tunaogopa wastaafu wasije kwamba mmeagwa, mmepewa barua na nini. Hamna kabisa hapa. Kalishaenda. Bwana asifiwe sana. Kwenye akaunti yako tayari. Kwenye akaunti yako. Amina, amina. Kwenye akaunti yako. Kwenye akaunti. Yeah. Barikiwa. Waruhusu waje wasalimie hapa. Sawa sawa. Asanteni sana, asanteni sana. Ni shangwe, ni shangwe na furaha na nderemo. Tunatoa kama dakika 5, mtu anayetaka kuwashika mkono kuwapongeza, na kama unaua la kuwapatia wapatie, maana leo ni siku ya maua. Taratibu tu, wewe mshike mkono mstaafu, kama unaua mpatie mstaafu. Bwana asifiwe. Mmalize, mnazunguka zunguka tu hivi. Oh, amina amina. Msichukue muda mrefu. Basi muanzie huko kuja hivi. Tunaomba Butogwa, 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 Butogwa. Mwende upande huu. Zunguke hivi. Tunaenda kupiga picha nje. Haya, wanaowapongeza muanzie huku kuja hivi. Muanzie huku kuja hivi. Asante sana, asante sana. Ule wimbo wa wachungaji utaimbwa pale nje. Asanteni sana, asanteni sana. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Muongeze, ongeza, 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 ongeza kasi kidogo. Ongeza kasi kidogo. Ongeza kasi, ongeza kasi, ongeza kasi. Asante, asante sana, asante sana. Bwana wabariki. Asante sana, asante sana. Kama unaua mpatie mstaafu, kama unaua mpatie mstaafu. Bwana wabariki sana, Bwana wabariki. Asanteni sana, asanteni sana. Asante sana. Butogwa umetoa maua. Maua. Leo ni maua. Maua, maua, maua. Haya, asante sana. Wapeni maua, wapeni maua watu wa Mungu. Asanteni sana, asanteni sana. Maua, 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 maua. Mambo mengine si yanakuja tu hivyo. Maua, maua, maua. Naona wakuu wa shule wanakuja na maua. Asante sana. Washike mkono, washike mkono.
Wabariki sana.
Inasikitisha, inapendeza pia, lakini inapendeza zaidi. Bwana apewe sifa. Ninayo shukrani kwanza kwa Mungu, alafu kwa ushirikiano tuliokuwa nao na uongozi wa Mara Conference katika ujumla wake. Ninayoongea nanyi, naweza kujiita kwamba mimi ni mchungaji wa kawaida. Kuna watu tumeanza nao kazi pamoja tarehe 1. Siku hiyo tulipopewa interview pale ofisini Mara Conference, kuna watu walilia wakaacha, wakaenda kabisa wakakataa ajira. Nakumbuka mimi nilianza kazi bila mshahara, maana nilipewa posho ilikuwa 70,000 tu kwa mwezi. Kama mnakumbuka ule wimbo ambao tumeimbiwa wakati tuna machi kuja hapa, shilingi 70,000 kwa mwezi mpaka mwaka mzima. Mwaka uliofuata nikaongezwa posho ikawa laki. Nikawa nimo, lakini niliuliza swali kwamba baada ya interview, je, unasema? Nikasema mimi haya maji ni baridi, lakini nimeyavulia nguo nitayaoga. Kwa hiyo nikakomalia humo. Mungu akanirehemu mpaka tukafikia hatua hii. Niwashauri hivi, kazi hii ni wito, lakini inahitaji uvumilivu mkubwa. Hawa tunaostaafu nao, Machugu tumeingia naye, Nyamajeje ametutangulia, Gasaya ametutangulia. Kuna kipindi alipata sukumoko kidogo, kuna shida ilitokea ya uchumi Mara Conference, Gasaya akapumzika kidogo, lakini bado yumo tu, akaitwa. Tusimame tu imara. Nyinyi ambao ni wastaafu watarajiwa, niwaombe hivi, mshikamane na washiriki mnaowasimamia. Mkishikamana na washiriki mnaowasimamia, hakuna mawimbi yatakayowapiga yakawadhibiti, hasa hasa mkiwa mmelala kwenye magoti ya Yesu. Mwaka jana wakati tulikuwa na mkutano kama huu, wachungaji ambao mitaa yao ilifanya vizuri mwaka 2021 waliitwa wakapewa zawadi zawadi. Mimi mtaa wangu ulifanya vibaya, sikuitwa, lakini washiriki wangu wakawa wamenipa ng'ombe kwanza, ndipo nikaenda Musoma. Wakasema ubaki tulia kwanza, kuna kitu tunataka kupa. Wakanipa ng'ombe, alafu nikapanda gari jioni nikaja Makuku. Kwa sababu ya mshikamano kati yangu na washiriki. Kama uongozi uliona kwamba sikufanya kitu, lakini washiriki waliona nimefanya. Kwa hiyo fanyeni kazi, washiriki waone mnafanya. Mkiwa mnawagusa washiriki hivi, hasa hasa personal touch kwa wale ambao wana shida mbalimbali, mnakuwa karibu nao, utakuwa mshiriki wa watu badala ya mshiriki wa mtaa, na inapendeza sana. Jambo lingine, muwajali wenyeji wa mahali pale unapotarajia kuwa baada ya kustaafu. Usijifanye kwamba we ni mtu wa Australia. Mahali ulipozaliwa hujuani na watu, watoto wako wanaongea lugha ya Kiswahili tu, hawaongei lugha ya nyumbani kwenu. Hata hawajulikani. Wa kwenu hawajui kwamba una watoto. Wako tu wapi wapi huko. Kuna siku inafika unakwenda nyumbani. Sasa ukifika nyumbani, wale ambao ulikuwa unawakwepa ndio ndugu zako hasa. Jamani, mshikamane na jamaa walioko kule nyumbani. Kuna siku utafika, unaingia, unakaribishwa. Unakaribishwa tu na wananchi wa kawaida. Umestaafu lakini unakaribishwa. Jambo lingine, hebu andaa mji wako kabla saa haijafika.
Andaa mji wako. Wengine wanapambana kununua magari lakini hana nyumba. Kweli kabisa. Ajira ikiota mbawa huna pa kwenda. Mimi nimejenga nyumba nikiwa na miaka 11 kwenye utumishi. Miaka 11 tu nikawa nimeshajenga nyumba. Na muone kwamba nilianza na shilingi 70,000 alafu 100,000. Sasa fanyeni maarifa hayo. Usifikiri kwamba utakaa hivi tu kila wakati unalala kwenye kitanda na maua ya waridi. Muda utafika utarudi nyumbani, utakwenda wapi? Jamani, mwisho kabisa, nakumbuka kuna mwaka mchungaji Uchupi alitukaribisha kwenye kijiji cha Mtakuja. Jamani, kijiji hiki bado kina nafasi kubwa. Kwa hiyo karibuni Mtakuja. Sisi tumeingia tumeshapata ploti za kujenga huko. Mjiandae kuja Mtakuja. Karibuni sana. Bwana awabariki. Bwana awatie nguvu. Asante sana.
Tunashukuru sana ofisi ya ministerio